Bana, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Shafii Dauda ameweza kuandika na haya kuhusiana na kile kinachoendelea juu ya Feisal Salum na klabu ya Yanga. Anasema tulipofika sasa hivi ni lazima tujue kutofautisha urafiki na kazi, lazima kuwe na weledi ili kuzuia mikingamo na ugomvi. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna kwa mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Anaendelea anasema, ukifuatilia sakata la Fei Toto utagundua hakukuwa na weledi kuanzia awali kabisa, badala yake ilikuwa ni jambo la mahusiano. Ndio maana leo hii Feisal analalamika kunyanyaswa na mtu, lakini sio taasisi. Hii inaonekana ni jambo la watu wawili ambao wameshindwa kuelewana. Kama wote wawili walipaswa kutofautisha kazi na mambo mahusiano binafsi. Kiongozi wa taasisi angemhudumia mchezaji kama mfanyakazi wa taasisi, sio kama washikaji. Kuna wakati kiongozi na mfanyakazi wanaishi kama marafiki, lakini wakati wa kazi lazima kila mmoja abaki katika nafasi yake. Kwa hiyo kiongozi alipaswa kujua wakati gani anaiwakilisha taasisi kwenye kazi na wakati gani wa ushikaji. Ukifuatilia sakata zima unaona kuna upungufu ama mapungufu mengi yamejitokeza. Sisi kama wadau ambao jambo hili linatuhusu, huu ndio wakati wa kufanya mageuzi ya namna gani tunavyofanya vitu vyetu. Hayo maneno ameandika Shafii Dauda kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hii ni kwenye sakata tu linaloendelea baina ya Engineer Hersi Said Yanga, lakini pia na klabu ya tuseme na Feisal mwenyewe. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi nitamatisha hapo, niseme sina la ziada. Ikiwa bado huja tu follow basi tu follow kunako mitandao yetu ya Instagram, ikiwa ni Instagram, Facebook, lakini pia hapa YouTube, jina moja tu Talent TV. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Langu jina Alimshana Kinitali swala pia utakuwa hujakosea. Asante. Pia unaweza kuachia comment hapo chini, nami itakuwa ni poa sana, tutafahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Chao.